Ya kata na thamani ya pesa ambayo itakwenda kuhudumia barabara zetu kule kwenye kata, lakini zile fedha mpaka leo hazijaenda kwenye kata. Huoni kwamba umetuchonganisha sisi madiwani na wananchi wa kata zetu, na huoni kwamba mtandao umekuwa umetumia vibaya? Kama ulijua kwamba fedha hizo hazitaenda kwenye kata, ni kwa nini ulitangaza kwenye vyombo vya habari? Ni kwa nini ulitoa kwenye mitandao?
Msimu huu wa mvua barabara huwa zinaharibika sana kwa ajili ya mafuriko, na ukumbuke watu pia wamejenga nyumba wamebananisha, kwa hiyo sometimes uharibifu unakuja mpaka kwenye nyumba za watu. Lakini jiji letu la Arusha tumetenga shilingi bilioni 2, tumeipeleka TARURA, wametangaza tenda kwa ajili ya kujenga barabara. Tumetenga hizo hela, lakini pia tumetenga hela za dharura ambazo pia zitasimamiwa na TARURA kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo hizo hela zipo, tunasubiri tu utaratibu wa manunuzi. Ukishakamilika utaona kata zote 25 miradi ya barabara ikiendelea. Kwa hiyo mimi niwatoe wananchi wasiwasi, niwape pole kwa pale ambako wengine wamekumbwa na mafuriko, lakini mafuriko ni nguvu ya asili. Mvua huwezi kumpangia Mungu itanyesha namna gani. Kwa hiyo nitoe pole pale ambako wananchi wamekutana na changamoto ya mvua, lakini jiji lao liko makini, serikali yao iko makini, serikali yao imejipanga, na tutahakikisha tutakamilisha kazi ndani ya wakati kuhakikisha barabara zetu zinapitika kwa wakati wote.